Na haitoshi wakati wa kumwabudu Mola wako, inabidi nguo liwe lizuri tena zaidi, kwa sababu unakwenda kumwabudu Allah. Anasema khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni mazuri yenu, mapambo yenu wakati wowote wa kuelekea misikitini. Unakwenda msikitini, Muislamu, kanzu yako nzuri, umeamua koti lako lizuri, umeamua suruali yako nzuri. Huyo ndio Uislamu. Muislamu ni kuvaa vizuri, Muislamu ni kula vizuri, Muislamu ni kulala pazuri, nyumba nzuri. Hii ni dunia Waislamu. Kama utakaa unaving'ang'ania vitaliwa na wengine. Ukiwa na riziki nunua gari lizuri, ukiwa hauna tosheka na kile Mungu amekupa, vaa kiato kizuri. Muislamu sio tu tukuone kwenye eboebo tu eboebo tu, viato vinapinda mpaka watu wanasema huyu jamaa nini? Sitaki watu wajue kama nina hela, sitaki watu wajue. Nani ajue? Allah ameshasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadithu. Zawadi alikupa Mungu ioneshe, na Allah anapenda aone athari ya neema zake kwa waja wake. Umeonesha athari yako, jipende, jiweke sawa. Huyo ndio Uislamu. Sasa Muislamu mtazame na nguo ambayo amekuja nayo harusini. Wallahi, buto moja limefungwa juu na kanda mbili ndo ziko chini, watu wanatetana. Tazama nguo nzuri Waislamu, tuwe watu wazuri, mpaka watu wanatuita Waswahili. Manake watu ambao ndugu zetu anavaa shati lake anayo mawili matatu, lakini anajiweka na hana hela mfukoni. Nyie mna neema, lakini ukimtizama Muislamu unakosa la kukosoa. Ukimtizama mama wa Kiislamu, ndio hiyo jilbabu imepauka kabisa, imepauka, imekuwa bla, inatoka vumbi. Na hiyo hiyo ndo kamasi zikitoka anapangushiwa kamasi. Hapa ndio ambapo ametuelekeza Rasulul Umma, nguo zako nzuri, viatu vyako vizuri, shambrete yako, geto yako nzuri, shuka imetandikwa nzuri, usafi unatendeka, sehemu tutasalia Waislamu pazuri, gari lako linapodolewa lizuri, simu yako nzuri, na wewe unapenda kufuga nywele ziwe nzuri, zitanue ziwe nzuri, zipendeze. Akayaleta sasa Mtume katalogi ambayo anatuelekeza tuchunge katika usafi wa Muislamu aliyoutaja Rasulul Umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ufate vizuri, ufate vizuri usafi wa Muislamu. Anauelekeza Mtume kwanza, Muislamu ukate makucha kila siku 7, toa makucha. Manake makucha huwa yanakokota uchafu zaidi. Makucha ya Muislamu ni mazuri. Hakuacha hapo Rasulul Umma, akasema upate jando we mwanaume. Unaona anaingia mpaka kwenye mwili wa Islamu, upate jando. Kama kuna mijitu humu bado jando, tuna waganga wa siri, waganga wa siri itakuchuna jando vizuri sana na utakaa unajistiri ndani. Bwana vipi? Niko na malaria kali sana siku hizi, na sio malaria, umeingia jando ili watu wasigundue. Jando lazima Muislamu, mtoto mdogo ni siku 7 tu lazima aingie khitani. Mtu mzima unaweza kuwa labda umekaa tu hivyo hivyo, au labda ndugu yetu umetufata katika dini bado. Hii ni amri ya mitume wote, walikwenda jando wote, taka usitake, tusingoje kuchunguzana. Wewe kama nafsi yako inakusuta, we njoo uulize tu, bwana, nimezaa mtoto, hakuna mtu anakatakata jando. Unajua kama umezaa mtoto utaelekezwa watu wa siri wanakusaidia hiyo. Hii ni uchafu, uondoke. Alafu Rasulu akaelekeza kuondoa pori lenye liko kwako, kila mtu ana kwake, kila mtu ana kwake. Kuondoa kibira chenye kiko kwako, siku 40. Kuna kakitu wanauza dukani kanaitwa bik, fichama uondoe pori. Islamu umeelewa kama pori linaleta matatizo, mtu anatembea na chawa porini mwake. La ilaha illallah.
Mpaka unasuka. Hapana, elewa hilo, elewa hilo darasa, ndio Islamu nadhifu. Liondoe pori, ondoa kiviraa kwako, sio kwako kule nyumbani. Kila mtu ana kwake, unapajua kwako. Hakuacha hapo Mtume akasema kuondoa pori lingine liko hapa. Mtu mzima anakoga, analichukua hivi, ananusa, analisikia kabisa kama linanuka. Si unaona, mnaelewa? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anaelewa. Mtu amekaa akiingiza hivi, analitoa, limeanza kumnuka. Mwingine jone hapa, kiinua hivi unaona jone. Hii sio Uislamu bwana. Chukua mzee bike uondoe ujone uchafu, libaki lizuri. Hata Mtume akaweka manukato haya. Hata kesho utawaona jamaa zako akiinua mkono za pori, jamaa yangu tabu hii, hilo linaondolewa. Siku 40 parua Waislamu liondoke. Akatuelekeza Mtume pia kupenda kuachaacha hawa jamaa, kuondoa hawa jamaa, hawa unaondoa wale jamaa zetu Mayahudi wamekusha tuletea vingi, anatuambia hapana, ondoa hii, acha hii. Kuta mtu inachongoka mpaka huku, unamuelewa Yahudi huyu. Yahudi Waislamu. Rasulu anasema tupende hii sunna, sunna nzuri sana. Wale Mayahudi wametuletea mengi, hivi wametufikisha mbali. Tahadharini vijana, wametufikisha mbali Mayahudi, tena wanaingia na nguvu, eti umuoe mwanaume mwenzako. La ilaha illallah. Hata hiyo bezee kwa mwanaume mwenzako Waislamu. Hata watu wanakutanaga barabarani, wanawake afadhali kidogo wanaweza wakakutana wakapigana kabeze, wanawake wanaweza, lakini we haujaona wanaume bwana, siku nyingi watu wameambiliana tu, haiwezekani. Allahu Akbar, wanaume haiwezekani, nyie ni rijal. Hii vitu haviwezi kukubalika. Wakina mama wana wepesi hata kuyambiliana, wakina mama ni sana. Si tuna je kidogo, watu wanapiganaga kichwa kidogo, kichwa kidogo tayari, au watu wanaweka ile kidogo hivi, anaiteremsha kidogo. Je ziko nyingi nyingi, lakini je ya baba na baba yaambie tu hakuna. Hii liwati ni haramu katika Uislamu na moja katika mambo ya uchafu, na hukumu ya huyu mtu anachimbiwa shimo, anazikwa kidogo, kichwa kinabaki juu, wanaleta mafuta wanamwaia, wanawasha kibiriti, anaanza kuungua. Waislamu wanaambiwa wachukue mawe wapige mpaka roho itoke. Qaumi Luti, hata mbuzi haujazikuta bebero mbili ziko bebero mbili, haiwezekani. Au jogoo mbili zinatimuana, haiwezekani. Wewe uliyepewa akili na busara, subhanallah. Hizo nchi nimeona mimi mwenyewe kasema makubwa, maana ni jamaa linamkamata mwenzio ghafla tu eti beze. Sasa ndio hivyo eti ni hivyo hivyo, usione makubwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Haya mambo kwetu hakuna na yasiji kwetu, ya Rabbi, yabakie huko huko kwa hao mapumbavu, kili hazienei. Kwa hivyo Uislamu nadhifu ni usafi. Ar-Rasul akawa mwenye kupenda asiwak, watu wapige mswaki, ni moja katika sunna, mara 5 kwa siku. Baada alfajiri tupige mswaki, dhuhuri tupige mswaki, laasiri tupige mswaki, maghribi tupige mswaki, laishai tupige mswaki, hata tukiwa mswaumu mchana tupige mswaki. Kuna tumatatizo tunato Waislamu, kuna harufu zinatoka vinywani vyetu. Aliyajua haya Mtume. Unaweza kuwa unazungumza haujui kama unatoa rehe mbaya, mwenzio hapa anasumbuka, basi nikwambie zile habari. Kuna mwingine anapenda akusogelee kabisa, sikiliza, unaletea oderi. Kuna oderi iko inakuja, kuna matatizo yanatokaga tumboni yanaleta oderi. Rasul akapenda tusafishe safishe kila wakati. Kwa hivyo ukifika nyumbani kwenda kuoga, piga kidogo, ukitaka kulala piga kidogo, piga, mwambie na mke wako. Kuna saa mke anasogea, kuna kuja kaoderi, mama zauje hauko sawa kinywani, mama na yeye akwambie mzee Jafari hauko sawa kinywani, Siko sawa mimi, eh? Leta karatasi na bahasha. Hapana, hakuna cha talaka hapa, ni kuburudishana, tuambiane ukweli, kwa kuwa alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi na fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif, hautoingia peponi ila kwa usafi. Hizi soksi zina siku, ukiingia hapa tunasumbuka msikitini, hata mbu wanasumbuka, na kuna mtu akitoa hivi balaa. Safisha mara nyingi, mguu unanuka, weka kidogo usafi, kiato kizuri. Muislamu hana kizaka jameni, ya Rabbul Kaaba, Muislamu hana kizaka. Anakuambia eti sunna, Mtume ndo alikuwa na kizaka. Hadithi iko wapi ya kizaka? Hakuna kizaka bwana. Alislamu nadhifu, arrasulu ndo anaonesha usafi, hakuwa na kizaka Mtume, acha kumzingizia. Alikuwa mtu msafi, ukimwona ni nuru, anapendeza Waislamu. Na suna nyingine, weka mafuta uzuri, nunua perfume yako, weka hizi perfume, ndo kila mtu akizipulizia hapa hapa msikitini kote, watu wataingia, wanasikia kuna kheri nyingi, malaika wanateremka. Kesho inshallah kila mtu apige perfume, uone mfano kesho tu, mimi nitapiga yangu, wewe piga yako, uone sawa watu wataingia humu ndani. Hata bukhuri choma kwenye chumba chako, udi nzuri, udi nzuri, unashindwa na mvuta bangi. Wavuta bangi sawa, wanavuta wanachomaga udi, msipati moshi nje, wakati udi ni ya kuweka ndani, ilete baraka za Mungu, na malaika wanapenda sehemu ambapo kuna mota rehe iliyokuwa nzuri. Mama watoto, weka rehe nzuri nyumbani. Wanawake wanatushinda, wanamota vizuri, hata kwa pazao wanatuvitu wanaweka humu, wanamota vizuri, wanapuliza tumaparfe tuzuri. Hivi vilikuwa vya wanaume. Mwanaume wewe ni kunuka moshi tu wa sirinda za garaja, ndo hivyo hivyo, eti natumika sana bwana. Bwana usafi, innahu la yadkhulu ljannata illa nadhifu, hautosogelea pepo mpaka uwe msafi. Rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.